Chako kinafata mziki au mziki ndo unalazimika kufata kiuno? Haya ni maswali ambayo nimefurahi sana. Mshangazi wangu huyo. Comment kwanza ambazo nilikutana nazo, kuna baadhi ya mdada alisema kwamba huyu kijana hana sijui ana nini, hana adabu, si kama mama yake huyo. Wengine.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Mambo vipi? Kwa majina naitwa AFANDE Piano TZ as Alaska Dancer. Nipo mbele yenu, nipo Benety Media na nimekuja kuwajibu baadhi ya maswali yenu watazamaji mliokuja kuniuliza, na naamini nitawajibu kama mlivyouliza na majibu yote mtayapata kama inavyotakiwa. So nitaanza na swali la kwanza linalokwenda kuniuliza kwamba tofauti wako na madansa wengine ni upi? Oh, tofauti wangu na madansa wengine upo wapi? Oh, kwanza mimi niseme kwamba utofauti wangu ulianza kuonekana kwanza kwa ubunifu. Mimi ni mbunifu, pia naelewa kipi ninachokifanya. Kuna wengine madansa sio bunifu, hawaelewi pia wanachokifanya. Hilo ni swali la kwanza nilikwenda kuwajibu mpate kuelewa hicho. Mimi mbunifu. Tunafuata na swali la pili. Swali la pili linakwenda kuuliza kwamba ukisema dance ni wewe, wewe ni nani bila dance? Nikisema kwamba dance ni mimi, sasa mimi ni nani bila dance? Da, kidogo ni swali ngumu. Ila nitajaribu kujibu kufuatana na uelewa wangu mimi. Dance. Oh, kwa mimi ninavyoelewa kwamba dance sio mimi. Dance sio mimi. Dance ni kama kazi yangu. Mimi ni mimi na dance ni kazi. Yaani kama vile ninaposema kwamba AFANDE Piano ule ni AFANDE Piano, sawa. Anafanya kazi gani? Yeye ni dance. Yaani AFANDE Piano ambayo ni dance. Nikizani ni hilo tu. Dance ni kama kazi, na AFANDE Piano ni AFANDE Piano. Na swali la pili nikizani hapo nitakuwa nimewajibu vyopo sahihi. Tutakwenda kwa swali la tatu. Maswali yote ni mazuri, nimeyapenda yani. Ili hapa swali la tatu ninauliza, tofauti na wewe, dansa gani mwingine unayemkubali hapa camp? Okay, tofauti na mimi, dansa mwingine ninayokwenda kumkubali hapa camp ni Afande Milk ambaye ni mdogo wangu. Afuatia Dogo Piano, Tiger Piano, wote dogo zangu. Ukitoa mimi wanafuatia wenyewe, kwa maana wenyewe ndio wanafuata nyayo na upita mimi. Yaani wale ndio wapambanaji kama mimi. Wana dance kama ninavyo dance mimi, wanafurahisha kama ninavyofurahisha mimi. Kwa hiyo mimi nikitoka kwenye nafasi yangu, wenyewe wanatakiwa waje wakae kwenye nafasi yangu. Kwa hiyo kutoka mimi ni wao. Swali limeenda vizuri. Tunakwenda na swali la nne. Maswali mazuri sana nayapenda. Okay. Ili hapa swali la nne nakwenda kuuliza kwamba nini ambacho unajivunia kwenye maisha yako ya udensi? Okay. Kwanza ni kitu kimoja ambacho najivuniaga sana katika maisha yangu ya udensi. Katika maisha yangu ya udensi mimi najivunia talent niliyoumbwa nayo. Maana unaweza ukawa wewe ni dancer lakini hauna ile movement kusema kwamba wewe ni dancer na style huwa dance. Lakini najivunia kwamba mimi ni dance, kupitia dance yangu ishanijengea vitu fulani. Ni vingi ambavyo siwezi nikaweka public, lakini dance inaniletea heshima. Kama nimeitwa hapa ni kwa sababu heshima niliyokuwa nayo. Tena heshima ilijengewa kwa sababu ya dance. Kozi najua manufaa niliyopata sana kwenye dance. Jibu nzuri pia. Okay. Hili hapa swali la tano ya of course. Kwa sasa wewe ndo unaonekana dancer mwenye mafanikio zaidi hapa nyumbani. Nini siri ya mafanikio hayo of course?
Okay, kwa sasa mimi ndo naonekana dance mwenye mafanikio hapa nyumbani. Wanataka wajue nini siri ya mafanikio. Ni kama niliwajibu hapo awali, siri ya mafanikio ni kupambana, kuamini katika kile unachokifanya na pia kuwekeza muda wako katika kazi unayokwenda kuifanya. Naamini mafanikio yanakuja pale unapoamini katika kitu unachokwenda kukifanya. Mafanikio hayaji ukiwa umelala wewe tupo nyumbani utegemee kwamba utakuta tu kazi yako imekuletea hichi. Haipo hivyo. Pambana, amini katika kazi yako, ipambanie kazi yako, mafanikio yatakuja tu muda wote. By the way, pia swali nzuri sana. Tuamini katika tunachokifanya, madansa, tupambane sana. Oh, swali la sita hili hapa. Tunakuona sana unapenda mjini, vipi kuwa mtu yeyote anayedhamini safari zako? Tunakuona sana unaenda mjini, of course. Tunakuona sana unaenda mjini, vipi kuna mtu anayedhamini safari yako? Okay, hii ipo sawa. Oh, mimi kwenda mjini na kurudi kuna namna fulani inakuwa inafanyika. Baadhi ya safari zangu nakuwa najitegemea na zingine zaidi nakuwa nadhaminiwa. Kuna blaza yangu fulani, kijana wa ovyo anayenisapotigi sana katika safari zangu za kazi za kwenda mjini kurudi. Kwa hapo yupo mara nyingi sana, yeye ndio shavu anayenisapoti katika safari zangu za kwenda mjini na kufanya kazi. Na mpaka hapa nilipo yeye ndo ananisapoti. Appreciate kwake, ni blaza ambaye angalii anachokitoa bali anaangalia nini anachokifanya zaidi ya mtu anayempambania ndoto zake. Kwa hiyo appreciate sana kwake. Nilo, kuna mtu yupo nyuma yangu. Ili hapa swali la saba. Swali la saba. Wananiuliza kwamba tofauti na kudance, ipi kazi nyingine nakwenda kuifanya ambayo ipo labda private ambayo watu hawaijui tofauti na dance? Zipo kazi nyingi ambazo nazifanya private, lakini dance ndo kazi yangu au ndo fani sana. Sina kazi nyingine nahisi ambayo labda niweze kusema kwamba hii ni kazi ambayo kidogo niseme ni kazi inanichukua muda, sina. Lakini dance ndo kazi ambayo inachukua muda. Kwa hiyo niseme kwamba ni dance tu, hamna kazi nyingine. Sifanyi kazi nyingine tofauti na dance. Ya, ipo hivyo. Oh, hili hapa swali la nane, maswali yote ni mazuri. Nijua kunikosha kwa maswali. Ili hapa swali linauliza kwamba hivi. Tumezoea kuona madansa wanageuka na kuwa wasanii wa kuimba. Kwako imekaaje? Oh, madansa na kugeuka kuwa wasanii wa kuimba sio issue sana, manake unapoitwa dansa na kuna wale madansa kwamba wanasema kwamba mimi ni dansa tu, yani professional kwamba mimi ni dansa, alafu kuna wale wanaosema kwamba mimi ni mwanasanaa, yani chochote kile kitu naweza nikakifanya. Kwa mfano leo kanikuta naimba, leo kanikuta na dance, kesho nikuta nafanya kama comedy, yani na vitu vingi kama maonyesho onyesho hivi, unaelewa? Lakini kwamba kwangu inawezekana na iwezekani, inawezekana na iwezekani. Sijataka niweke kwamba itawezekana ndio au haiwezekani, maana nyuma hapo mimi nishai kwenda mpaka nikaimba nikatoa ngoma yangu, na naamini baadhi ya wengi sana mliona. Nilishikiana na wanangu sana wa Sauza, ngoma la kidunia la tuona ne lilikaa sana mtaani na watu wakalisikiliza. So hilo linawezekana kwa upande wangu pia, manake mimi nafanya kazi. Swali nzuri sana, mlijua nishai kuimba ndio maana mmeniuliza. Swali nzuri sana. Okay, by the way kwamba hili ni swali la tisa. Hili hapa sasa. Babu kubwa la swali. Okay, linauliza hivi. Bonge la dada ni mpenzi wako au ni challenge tu mnafanya? Bonge la dada ni mpenzi wako au ni challenge tu naifanya? Bonge la dada, bonge la dada, bonge la dada. Bonge la dada nikizani tuliwahi kufanya naye clip nyingi, lakini alikuwa ni kama nani tuseme? Alikuwa ni mwanamemba wangu wa kundi.
Sio mpenzi wangu, tulikuwa tunafanya naye kazi, ila sio mpenzi wangu. Bonge la dada sio mpenzi wangu. Nadhani hilo limepita. Bonge la dada sio mpenzi wangu. Ili hapa swali la 10 ninakwenda kuuliza kwamba ninakwenda kuuliza hivi. Swali nzuri sana, limenifurahisha kabla sijalitamka. Inauliza hivi, uliwezaje kupenya katika hisia za Watanzania mpaka wakakukubali? Uliwezaje kupenya kwenye hisia za Watanzania mpaka wakakukubali? Kwanza, Mtanzania ni mtu anayetaka burudani, si ndio? Mtanzania ni mtu anayetaka burudani. Sasa wewe jikute kwamba unaenda na vitu vyako vya serious, ujikute kwamba kumtengenezea fan base kutoka kwa Watanzania inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unataka kutengeneza fan base kwa Tanzania, nenda na vitu ambavyo ni burudani, ambavyo leo unaweza ukaposti ukajikuta kwamba wengi wameshangilia. Kwa hiyo mimi nilienda na style fulani ambayo kwamba ilikuwa naruka na upepo, mimi nilikuwa naruka na blandi. Napoona leo bonge la dada katokea, kana mtoto anazungumza tu bonge la dada, mimi nikaingia na bonge la kaka. Nilivyoingia na bonge la kaka, Tanzania wengi wakakaa na mshangao. Mbona anacheza kama anavyocheza yule bonge la dada afu anajiita bonge la kaka? Hii imekaaje? Tayari ameshanipa macho. Nilivyonipa macho hapo nikatengeneza fan base na kazi ikaendelea. Kwa ndio hivyo ndugu zangu, peni sana makini na mwelewe sana kile ninachokwenda kukifanya. Sijakurupuka katika yote tunakwenda kuyafanya. Ili hapa swali la 11. Linakwenda kuuliza hivi. Swali linakwenda kutuuliza kwamba tuambie kidogo kuhusu bonge la dada. Yeah, swali nzuri sana. Sawa, ameniambia niwaambie kidogo kuhusu bonge la dada. Oh, bonge la dada wapo wengi. Kwa mfano kuna nilitengeneza naye show, pia kuna bonge la dada nilikutana naye mjini Dar es Salaam. Pia kuna bonge la dada yule ambaye niko naye sasa hivi ambao kama ni mshangazi wangu au sio bana. So mimi nianze kwamba na yule tulitengeneza naye show. Kwanza ni bimdada ambaye kwanza anapenda sana maisha ya sanaa. Anapenda sana kufanya mziki. Pia anapenda sana kupata mfadhili ambaye anaweza kumsupport katika kazi zake. Lakini kufuatana na mazingira inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda sana kazi za mziki. So tukiingia katika bonge la dada wa mjini, pia bonge la dada wa mjini nikisema kwamba nimzungumzie kidogo japo sijakutana naye sana, lakini ni dada mwenye hekima, ni dada mzuri tu, ana mambo mengi. Usishangae hata nawe ukimcheki DM akakujibu akiwa na time akakujibu vizuri tu na mkaongea vizuri. Kwa hiyo ni dada ambaye ana moyo wake safi tu. Pia nikienda kwa bonge la dada ambaye ni mshangazi wangu, mwanti wangu, ni mmoja kati ya madada ambaye wana malezi mazuri sana. Hawana shida ndogo ndogo nini, wana mawe mazuri. Yaani wakipenda wamependa, kama nilivyopewa shavu mimi hapa AFANDE Piano na nona na wika nini kwa sababu yake. Kwa shout out nyingi kwake mshangazi wangu, mwanti wangu, yupo vizuri sana. Asante sana. Okay, swali lingine hili hapa. Oh, linakwenda kuuliza kwamba tushawahi kukuona kwenye studio kubebwa Dar es Salaam kama East Africa zingine, vipi ilikuwaje mpaka ukaalikwa kwenu au ukaalikwa kule? Of course. Okay, msha kuniona kwenye studio East Africa, studio kubwa kubwa yani Dar es Salaam kama East Africa na zingineyo, vipi ilikuweje mpaka ukaalikwa kule? Okay, kwanza mpaka nialikwe kwenye studio kubwa ambazo zipo Dar es Salaam ni kufuatana na kazi nakwenda kuzifanya mimi. Kazi zangu nazitengeneza na zinaonekana, zinakwenda international, watu wanazipenda, watu tofauti tofauti. Kwa hivyo tutakutana na watu wengi ambao kuna zingine issues zinakamilika, zingine hazikamiliki. Kwa zile zinakuja kwa kazi tunazokwenda kuzifanya. Naweza nikafanya kazi zangu, leo mtu akanicheki, oya familia upo wapi? Nikamwambia mimi sasa hivi nipo Kigoma kama nilipo sasa hivi. Nataka tufanye kipindi, nataka tuue Dar es Salaam. Unaona? Ni manager au ni host kutoka Manara TV au tuseme host kutoka ITV. Nataka tuue, nikasema haina noma, mimi nikigeuza tu Unyamwezi, nikienda tunaua kama na hivyo ndo zinavyokuja hivyo. Kwa hiyo zinatokea kwa mara moja moja, ni kama nafasi au bahati tunaipata, Mwenyezi Mungu anatujalia kama na hivyo ndugu zangu. Okay, swali lingine ili hapa.
Hili hapa swali nzuri, japo kidogo litakuwa linawaingia watu kwa hisia nyingine tofauti. Linauliza hivi: unapoenda kufanya kazi mjini na kufanya makubwa, mbona uzungumziwi sana kama wengine? Okay, waelewe kwamba kuzungumziwa ni bahati nyingine tofauti na kufanya makubwa. Unaweza ukafanya kidogo watu wakakisapoti sana, alafu ukafanya kikubwa watu wakabakia kama ni mshangao hivi. Kwa hiyo pia wazingatie kwamba mimi ni dansa. Dansa hapa nyumbani hatuna shavu sana kama walivyo waimbaji. So mpaka mimi mwenyewe nipewe shavu ni moja kati ya hatua na upambanaji niliyokwenda kuonyesha na nguvu niliyokwenda kuitengeneza. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, unaweza kufanya makubwa na watu wasiyaone, lakini mtu anafanya kidogo ikafikia vitu vingi. Kwa tuseme tu one day yes, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Tuelewe sana hilo ndugu zangu. Pia kuna hili swali hapa linakwenda kutuuliza kwamba unapofanya challenge ya wimbo wa msanii mkubwa hapa TZ na akacomment kureposti, huwa unajisikiaje? Oh, mimi ninapofanya challenge, kwa mfano kwamba nimefanya challenge ya Diamond Platnumz, kwa sababu mimi nataka nimzungumzie Diamond Platnumz kwa sababu ndo msanii ambaye sasa hivi anatuwakilisha, anatubebea bendera letu la hapa Tanzania. So ninapofanya challenge yake na nikaona amereposti, amecomment, kwanza nakuwa na motisha kufanya nyingine zaidi ya ile. Lakini kwa sasa hivi nakuwa naona kama ni kawaida kwa sababu nishazoea hivyo, yani nishaona watu wengi walikuwa yani mimi wananiposti sana hivyo, nishaona kama kawaida. Kwa hiyo ni moja kati ya hatua, lakini ni swala la kusema kwamba tuendelee na kazi, sio kwamba ndio nifurahi sana, lakini mara ya kwanza ndio ilinifanya mimi nifurahi sana, maanake ilikuwa ndio first time kwamba Diamond ametembelea page yangu, puff, nikajuta kama sayari. Nilikuwa bado sijatembelea na wasanii wengi kipindi hicho. Diamond, Rayvanny wakagusa sana page zangu, nikasema maana kama shavu kubwa sana hili. Lakini mpaka leo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna mambo mengine ukishapitia sana unachukulia kama kawaida. Unaona, so kwa sasa hivi nachukulia kawaida, japo ni moja kati ya hatua, nachukulia kawaida na furaha kubwa sana hivyo yani. Okay, swali lingine hili hapa, nitawajibu yote. Msanii gani wa kuimba wa mkubali hapa camp? Hala. Hala. Okay, hili ni swali nzuri. Msanii gani wa kuimba ninayemkubali hapa camp? Wapo wasanii wengi wanaoimba, wapo wasanii wengi wanaofanya kazi vizuri. Yaani wapo wasanii wengi. Na mimi pia ni dancer. Sijui kama naweza nikawa upande wa msanii mmoja na wote wananipa kazi zao. Kwa hiyo hili ndio litakuwa swali ambalo kidogo nitaona ni ngumu kujibu kwenu ndugu zangu, lakini wasanii wote wanafanya vizuri. Wasanii wote wanafanya vizuri. Wasanii wote wanafanya vizuri. Wasanii wote wanafanya vizuri, ila mimi namkubali Eloxman, msanii mkubwa. Namkubali Eloxman, msanii mkubwa. Asante sana. Twende na hili lingine swali hapa. Mmeniuliza swali nzuri pia. Nasema hivi, comedian gani unamkubali zaidi hapa camp? Comedian gani ninayemkubali zaidi hapa camp? Short tu paf, mimi namkubali Mama Zuu. Mama Zuu namkubali, namkubali Mama Zuu. Namkubali tena, so mara moja namkubali kwa sababu anaelewa anachokifanya. Namkubali Mama Zuu.